Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
1 2 3 89 wherever you are.
ATM shit.
God, I do it.
Let's get into your new single, Way Up, featuring MT.
Billion.
Way Up is a song that speaks about being on my way up. As I say in my verse, I'm from a place where food is a privilege.
ROSA REE the Goddess anajitaga jina hilo la The Goddess kama moja kati ya vitu ambavyo ni nicknames ambayo inamtambulisha everywhere wherever she is. Yes, iko namna hiyo hapo. Na moja kati ya staili ambazo zimekuwa zikimfanya aonekane kuwa tofauti, wa kipekee, uncomparable na rapa mwingine yoyote yule hapa Tanzania ni ubinuaji wake wa mdomo na namna ambavyo anasuka mtindo wake wa nywele. That is the girl I'm talking about, ROSA REE. Lakini pia kama haitoshi ni mtindo wake wa kurap ambao ni wa tofauti kidogo, anakuwa na rap hutumia traps na ni moja kati ya rappers wageni kwenye industry, lakini ambao ni moto sana kwenye industry ya mziki wa bongo hapa kwetu Tanzania. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo ROSA REE ameweza kuviweka wazi ni kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akibinua mdomo. Watanzania wamekuwa wakisema mambo mengi sana kuhusiana na ile issue, lakini ROSA REE anakiri kwa kusema kuwa ndo issue pekee ambayo inamfanya aweze kuishi mjini, kwa sababu kwa njia tu ya kubinua mdomo imeweza kumwezesha kupata tenda za aina nyingi sana ambazo mpaka sasa hivi akikuambia unaweza ukashangaa. Na all in all ni kwamba ameweza mpaka kufungua supermarket kutokana na ile namna ambavyo amejiweka, amejibrand, ikiwemo kubinua mdomo kama moja kati ya kitu ambacho kinamtofautisha na wasichana wengine wote ambao wanafanya mziki wa rap Tanzania. E bwana, ukija kumwongelea ROSA REE amesema kuwa kwa upande wake yeye, achilia mbali tu ya kuwa yeye ni the goddess, lakini still bado ana moyo wa kuheshimu kile ambacho watu wengine wamekuwa wakifanya. Kwa mfano, ameweza kunitajia wasanii watatu ambao amekuwa akiwa appreciate zaidi kwenye industry ya rap hapa kwetu Tanzania. Wa kwanza anajulikana kwa jina la Chemical, mmoja kati ya wasichana ambao ni wazuri sana kwenye ulimwengu wa mziki, simaanishi sura. Tuna Pinky pia ambaye pia ni rapa mzuri tu hapa kwetu Tanzania ambaye amekuwa akifanya vizuri kwenye mziki wa rap na ambaye pia amekuwa akifanya vizuri pia kwenye industry ya mziki hapa kwetu Tanzania. Na kama haitoshi pia hatuwezi kumsahau Tami the Baddest, mmoja kati ya watu ambao amekuwa akifanya mziki mzuri, na ikiwa ni kipindi cha zaidi ya miezi 5 sasa hivi, Tami the Baddest aliweza kuachia nyimbo yake ya mwisho akiwa pamoja na J-Mo, mmoja kati ya waimbaji wazuri zaidi pia ambao waliimba ule wimbo wa Naomba Nisaidie Kushare na nyimbo nyingine nyingi tu ambazo zimekuwa zikitrend zaidi kwa social media, na mmoja kati ya watu ambao wanakubalika pia ni yeye pia. Lakini anasema kuwa kwa kuongezea zaidi ni kwamba achilia mbali tu kubinua mdomo, bali maisha yake halisi yote ameweza kumfanya awe yule ambaye yupo, na mpaka sasa hivi anaendelea kuwa yule ambaye yupo, na kwa kuwa amekuwa kiishi vile alivyo, imefikia hatua ROSA REE ameweza kupata tenda nyingi, ikiwemo ile ya kuweza kusainiwa chini ya kampuni ambayo itakuwa inajihusisha na uzalishaji wa mziki, ama namaanisha production ya mziki na usambazaji pia wa mziki wa ROSA REE ambayo inapatikana nchini SA, Afrika ya Kusini, ambao mpaka sasa hivi wamefanikiwa kumpatia mkataba ambao ni wa zaidi ya shilingi milioni 400 ambazo ameweza kuwekewa account yake, ambao wameweza kumjezea kwenye account yake, na mpaka sasa hivi imeweza kumsaidia kufanya issue zake zingine nyingi tu. Of course siku ya leo ni kwamba ameweza kuongelea pia swala la kucollaborate na wasanii wa Tanzania na swala la kucollaborate na wasanii wengine wa nje ya Tanzania. ROSA REE alichokiongea bwana ndani ya HBTV ni kwamba yeye anachokiangalia ni msanii ambaye akifanya naye mziki basi ataweza kufika mbali, na sio msanii ambaye atafanya naye mziki tu aweze kumbeba yeye. Anachohitaji ni kazi nzuri, vitu vinavyoeleweka. Ndio maana muda mwingi anakuwa anafanya exclusive interview na exclusive pia collab ama collaboration na wasanii kutoka nchi za wenzetu ambao wamekuwa ni sehemu ya maisha yake, kama ambavyo unaona na kama ambavyo unaweza kuona collaboration. Juzi ameweza kufanya pia collaboration pamoja na FDQ kwenye nyimbo moja nzuri sana ambayo mpaka sasa hivi ina trend na inafanya vizuri kwa social media. I don't care maneno maneno ya watu.
Of course ndo maneno yake Rosa REE HB HAS BILLION. That's my name. Sema tu kama ni mara yako ya kwanza kunitembelea ndani ya HBTV, HAS BILLION ndo jina langu, hakikisha umesubscribe. Pia usisahau kubonyeza alama kikengele ili kwa kila update inayoweka uhakikishe kuwa inakufikia na una be informed ili uweze kufanya mambo mengine kupitia kila ambacho kinajiri hapa kwetu Tanzania. Bila HAS BILLION, that's my name and mouth has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.